Kama ilivyo ada ya siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi kwenye channel ya SNS, tunakuwa na kipindi cha Dr. Chachu, kipindi ambacho ni kinahusisha masuala ya kijamii na kisaikolojia na kinaongozwa na mimi ambaye ni Dr. Chachu, mtaalamu bingwa kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa, lakini hususan yanayohusu sana sana saikolojia. Na watazamaji wetu popote duniani ambapo pale wanatufuatilia, huwa wanatutumia sauti zao kutuelezea changamoto ambazo wao huwa zinawakabili, na zikija kwenye kipindi huwa haiwi yake peke yake tena, zinakuwa ni changamoto yetu sisi wana Chachu, sisi wana Simulizi na Sauti. Kwa hiyo tunaichukua inapokuwa yetu. Mimi dokta nakuja naelezea na kuifafanua kisaikolojia, lakini wewe mtazamaji wetu una nafasi ya kuchangia maoni na mawazo yako kwenye comments hapo chini ya channel yetu au chini ya kipindi chetu cha Chachu. Na uzuri watazamaji wetu huwa wasimangi wale wanaowatuma sauti, huwa wanawashauri. Kwa hiyo tunaenda na mwendo wetu ule ule wa kutokusimangana, bali tunashauriana. Nafurahia kuona comments zinavyokuwa nyingi, maoni yenu nayafuatilia na yasoma, na mimi mara moja moja huwa nashiriki katika kuchochea mjadala katika namna ya kuweza kusaidia yule mtu aliyotutumia sauti. Lakini nafurahi zaidi kuona wale ambao wametutumia sauti wanakuja kuleta shukrani kwamba dokta, nimesikiliza kipindi, nimechukua ushauri, asante sana, na ufanyia kazi na nitajitahidi kuhakikisha yale ambayo umesema niyashughulikie. Inaleta matumaini na inaleta kuonyesha kwamba tunachokifanya ni kitu ambacho kinagusa mioyo ya watu wengi, hususan wale ambao wanatufuatilia. Lakini wewe ambaye ni mgeni unaitazama kipindi, usisite kututumia sauti yako. Una haja wala kutaja jina na mahali ulipo. Wewe tuambie tu kitu gani ambacho kinakukabili ili tuweze kushirikisha wanachachu popote walipo duniani, tuweze kukusaidia na kuweza kukupa unafuu wa yale ambayo wewe yanakukabili. Na leo kama ilivyo siku nyingine, tuna mtu mwingine, tumsikilize simulizi yake.
Mimi niko na shida dokta, niko na sijui nitamwita mchumba, sijui nitamwita mwanamume, sijui nitampa jina gani. Tumejuana saizi karibia miaka 5, lakini kuna muda tuko wote, kuna muda hatuko wote kwa sababu kazi zangu haziniruhusu kuwa naye wakati wote. Lakini kwa kipindi ambacho nimekaa na yeye, tuseme kipindi ambacho nimekaa naye kabisa vizuri, tuseme ile kama mtu na mpenzi wake, ni kama miezi 7 hivi pamoja hivi, tunajuliana hali, tunatembeleana kila wakati, ni miezi kama 7. Shida yake yani hasimami kama mwanamume, yani hakupi ile sapoti ambayo mwanamke yoyote anahitaji. Na nimejaribu, nimesikia hiyo kipindi cha mwenzangu pia venye ameongea, nimejaribu kuona yani tutengane, yani kila mtu tupeane nafasi, lakini mwenzangu bado anafanyaje, yani anazidi yani kurudisha tuwe pamoja, lakini sione kama hata ni sababu ni kitu cha muhimu niwe na yeye, kwa sababu simuoni kama ni mtu ana malengo mazuri na mimi, kwa sababu hanisapoti, sometimes ananiharibia tu vitu vyangu. Sasa naona ananichosha na naomba unisaidie kwa sababu simuelewi, yani umuelewi wa kupenda, umuelewi wa kupendi, kwa sababu mara wewe nakupenda sijui nini, yani anakung'ang'aniza vitu ambavyo waona hata ni upuzi, yani hakuna mapenzi, ni unafiki, yani kama vile anakunyonya samu kimpango yani.
Baada ya kumsikiliza huyu mtazamaji wetu ambaye ametutumia sauti yake, umesikia na mchumba wake huu mwaka wa 5, wana on off relationship. Kuna muda mawimbi yanakuwa mazuri, kuna muda mawimbi yanapwaya, lakini yeye anajiuliza kwamba huyu mtu anampenda kweli, kama ana miaka 5 lakini haoni kama mwanaume anasimama kumpa support ka mwanamke ambaye anayempenda. Miezi 7 walikaa kinyumba, yani waliweza kukaa ndani ya nyumba moja kama wachumba ndani ya miezi 7, lakini hakuweza kuona ile usimamizi wa mwanaume katika namna ya kuweza kumhudumia mwanamke yale mahitaji yake ya msingi. Lakini mwanamke analalamika, anasema inafika muda hata yale yake mazuri ambayo anayafanya mwanaume uyaharibu, aidha kwa kukusudia ama vinginevyo. Je, pale anapokuja anapomwambia anampenda, ni kweli hayo anampenda? Huyu mwanamume ana malengo naye katika namna ya kuweza kuishi naye katika maisha yake ya baadaye?
Maisha yake ya ndoa ni kitu ambacho kinamchanganya kweli kweli. Lakini wamepeana nafasi, wamepeana space, kwamba wamekubaliana wapeane space, kwamba basi kwa hali iliyofikia tujue tutafute mustakabali mpya, wewe fanya yako na mimi nifanye yangu, huku kila mtu akijitafakari kuona kwamba kama mwenzake anamfaa kuishi naye katika maisha alobaki hapa duniani. Ina jambo la kushangaza kidogo, lakini na wewe unaitazama unaweza kawa unapitia tatizo namna hii, tatizo ambalo mtazamaji wetu mwingine huyu aliyotumia sauti anapitia. Sasa katika namna ambayo yale ambayo huyu anapitia, kuna vitu ambavyo tuna tabia wanachachu kuweza kumuuliza, yani changamoto ambao kuweza kumuuliza. Kuna watu wengine wanatumia maelezo ambayo yameshiba, ambao tunakosa swali, lakini wengine maelezo yao yanakuwa na swali ambao inabidi tumswalike, inabidi tumuulize kwamba je, kipindi ambako mnaanzisha mahusiano mliweka malengo gani katika kufikia mahusiano yenu yafikie hatua gani? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo lingine, katika muda mliokaa mliweka kwamba mtafika miaka 5 muwe mshafikia hatua zingine za kitamaduni, labda mwanamume aweze kutoa mahali kuweza kujitambulisha kwenu ama vinginevyo. Na mnaposema pale mnapeana space, mmepeana space, lakini je, mnaendelea kufanya tendo la ndoa au mmepeana space, kila mtu anaendelea na shughuli zake, mwenye kuchapuka anachepuka, mwenye kutafuta mpango wa kando anatafuta, na ndani ya space mnakutana kwa ajili ya lunch na dinner kuzungumza masuala mawili matatu. Ni vitu ambavyo alotumia sauti hajavifafanua vizuri, hajavifafanua kwa kina. Kwa sisi hapo pia tunajiuliza kwamba je, vinafanyika? Kama vinafanyika, vinafanyika katika namna gani? Kama mmepeana space wakati mnashiriki pia tendo la ndoa, mmepeana space namna gani? Yaani kitu gani ambacho mmepeana nafasi ili kila mtu aweze kukitafakari na kujiuliza, ili mkikutana tena katika kuzungumza na kufanya comeback ya mahusiano yenu, basi yawe mahusiano ambayo yanatija. Kwa hiyo mtazamaji wetu alitumia sauti, haya ni maswali machache ambayo wanachachu na mimi Dr. Chachu nashirikiana kukuuliza haya maswali. Lakini licha unaweza ukatujibu pia kwenye uwanja wa comments, ama unaweza ukanijibu katika DM Dr. Chachu, lakini kwa story yako tu kuna vitu vya kushare na wewe na kuna vitu vya kukushauri vitu gani cha kufanya. Na mimi nitakushauri kitaalamu, lakini watazamaji wetu pia watatoa maoni yao pale kwa namna ambavyo kila mtu anaonyesha experience yake na kitu gani anaweza kukushauri. Sasa kwenye kushauri tutaanza na vitu vichache. Tutaanza taratibu kama ifuatavyo. Umesema mwanaume ambaye uko naye inafikia hatua kwamba unahisi au unaona anakunyonya. Anakunyonya kwa sababu katika vile vitu ambavyo unafanya, aidha kazi au biashara zako, huwa anazifanyia sabotage tunasema. Anaweza akazifanya chini ya kiwango au anaweza asitimize yale malengo ambayo uliyokusudia. Anakunyonya kwa sababu inaweza ukatamani muda fulani akushauri kama mwanaume wako ambao unamtegemea, basi ule ushauri akatoa akakuacha akasema hivyo kama ambavyo umeamua, ama asitoe ushauri kabisa, ukasema yale yote ambayo unakusudia kuyasema, lakini mwisho wa siku akakuacha hewani tu, asikwambie njia sahihi ya kuchukua ni ipi. Kwa hiyo pia ushauri au rasilimali, vitu, fedha pia ni unyonyaji katika mahusiano. Lakini wanaume wana tabia moja. Mwanaume ambaye anakaa na mwanamke ambaye hajamweka naye mipango yake ya baadaye au hana future naye, hawezi kuwekeza hisia zake, hawezi kuwekeza ushauri wake, hawezi kuwekeza mikakati yake. Sasa tujiulize, mipango ilianza kufa wakati gani? Kipindi chini ya miaka 2 au baada ya miaka 3, 4 mpaka 5? Wakati uhusiano unaanza, alikuwa anakushauri, alikuwa anakunyonya au ilikuwaje? Hivyo ni vitu ambavyo pia lazima wewe mwenyewe uanze kujitathmini. Haya mabadiliko yamejitokeza baada ya muda gani? Yamejitokeza alipofika miaka 3, yamejitokeza alipofika miaka 4, au yamejitokeza alipofika hiyo mwaka wenu wa 5? Hilo pia ni kitu cha kujiuliza. Kama yamejitokeza mkiwa ndani ya mwaka wenu wa 5, basi huku nyuma hali ilikuwaje? Na kama kuna mabadiliko yamejitokeza, yalisababishwa na nini? Na nani amesababisha mabadiliko? Wewe mwanamke au yeye mwanaume? Aliona sio mwanamke wa type yake, ndio maana akaona abadilishe channel, au ameona wewe yuko hapo ni parasite, yani yuko na wewe kwa ajili ya manufaa yake tu binafsi. Nikwambie dada ambaye umenitumia sauti, mimi mtaalamu Dr. Chachu, kwamba Mwanaume pia anaangalia huyu mwanamke nikiishi naye ni yule mwanamke ambaye naweza kutengeneza naye familia, lakini baada ya kujichunguza na kuona sio, anaanza kubadili njia. Sasa kuna wengine anaweza kukwambia moja kwa moja kwamba bwana, sikutaki, tuachane, tufanye hivi, tufanye vile, kila mtu achukue njia yake. Lakini mwingine hawezi kufanya hivyo, anakufanyia visa, anakukaa kando, anakuwa kupi kipaumbele. Lakini kama wewe ndio umempenda maradufu kuliko yeye, basi wewe utakuta unaumia kati yeye kashachagua maamuzi au uamuzi mwingine ya yeye kuweza kuchukua ama kufuata. Kwa hiyo wakati mnaanza mahusiano, na katika mahusiano mabadiliko hayaji tu ghafla binivu. Dalili za mabadiliko, mtu kubadilika, zinajionyesha taratibu taratibu. Kama mwanzoni mlikuwa mnakutana mara tano, mara sita kwa wiki, kwa siku, lakini sasa hivi unaona zile namna ya kukutana zinapungua. Kama mwanzoni mlikuwa mnapigiana simu asubuhi, mchana, jioni, lakini unaona zile dalili za kupigiana simu zinapungua. Kama mwanzoni mlikuwa mnatumiana message WhatsApp, imo au kwenye regular SMS za kawaida, unaona hizo dalili zote zinapungua. Maana yake jiweke mkao wa kula kwamba kuna mabadiliko yanajitokeza kwa huyo mwenza wako, aidha mwanamke au mwanaume. Lakini kwa sababu umetutumia sauti ni mwanamke, tunasema kwa huyo mwanaume wako. Sasa kipindi hizo dalili zinajitokeza, ulikuwa unachukua tahadhari, mlikuwa mnakaa mnazungumza, mnajadili kwamba kuna mabadiliko ambayo mwanzoni yamekuwa hayakuwa katika ile hali ambayo sisi imekusudiwa. Lakini kwenye mahusiano watu wengi hupenda kupuuza, kwa sababu walio wengi huwa na upofu wa mapenzi mazuri ambao wanapewa na wenza wao. Sasa kuuliza uliza, wanahisi kama ataonekana anagubu au ataonekana sio wife material kama ambavyo yeye atajihisi hivyo, kwa atajiweka katika ile inferiority complex. Unapokuwa unawaza hayo, kama mwanaume ashabadilikia angani, hata ujipendekeze kiasi gani, yeye hawezi kurudisha moyo wake kule ambako likotoka. Lakini nikwambie mtazamaji kwamba wanaume ni ngumu kuoa mwanamke ambaye si type yake, ni ngumu kuoa mwanamke ambaye hajampenda. Wanawake wanaweza, anaweza akasema nitampendea umo umo kwenye ndoa, lakini si wanaume. Wanaume hadi akifikia hatua ya maamuzi, basi amechukua maamuzi ambayo anaona haya hayatakuja kunigharimu hapo baadaye. Wakati unazungumza naye, unamsoma, unamstadi, uligundua kwamba vitu gani yeye anapenda. Hizo character ambazo wewe uko nazo ni ile type yake, aina ya wanawake ambao yeye anaizungumzia mara nyingi, au mnapotoka katika mitoko ya kawaida anazungumza wale wanawake wengine anawazungumziaje, au anapofananisha wanawake wengine anakufananisha na wewe, huwa anawazungumza katika kiasi, katika namna gani? Kwa ile hapo inakupa picha kwamba wewe ni type yake au wewe ni mwanamke ambaye ana matarajio na wewe. Lakini kama anakuzungumzia negative, kama akusifii, akupi yale maelekezo muhimu, akuelekeze pale unapokosea, hakwambii mimi mahitaji yangu ni haya, tukiwa tunatoka, tukiwa kwenye tendo la ndoa, tukiwa wapi, haelezi vyote yale mahitaji yake ambayo anataka umfanyie, basi huyo anakuchukulia poa, anakuchukulia kawaida na bado hajakuweka katika malengo yake. Lengo ni kukutumia, alafu muda utafika atapata mwanamke mwingine, ataishi naye katika aidha kufunga ndoa na kuishi naye katika maisha yake ya baadaye. Lakini pia kuna jambo ambalo wametuambia huyu dada ametuambia na mwenza wake walichokubaliana na kupeana nafasi. Sasa nikwambie tu ambaye umetutumia sauti na mtazamaji ambaye unatusikiliza sasa hivi, mkishafikia hatua ya kuweza kupeana nafasi ya kujitathmini, ujue kabisa haya mahusiano yana nafasi ndogo mno ya kuweza kuendelea. Hadi mnapeana nafasi, maana yake imeshindikana kujadili zile tofauti ambazo nyinyi mmekubaliana. Kwa hiyo kama ni hivyo, ujue kabisa kuna asilimia ndogo mno ya mahusiano haya kuweza kurudi kufanya ile comeback. Lakini kama pia mmepeana nafasi lakini hamwezi kushiriki tena tendo la ndoa, hamfanyi mapenzi, hamfanyi ile tendo linalofanya liwaunganishe pamoja, mjue kabisa haya mahusiano yamekufa. Kwa sababu uzuri wa tendo la ndoa huwa linatibu yale majeraha baadhi ambayo yamejitokeza baina ya pande zote mbili. Sasa kama amtibu, ni wapi ambapo mnaweza mkakaa mkazungumza, ni wapi ambapo mnaweza mkakaa mkasameheana, mkaongea yale ambayo hamwezi kuyaongea nje, hamwezi kuyaongea dina, hamwezi kuyaongea lunch, hamwezi kuyaongea mkiwa kwenye picnic au sehemu nyingine. Kwa hiyo inaonyesha zaidi Mmeshaamua tu kuachana, lakini mmeamua kuachana kidiplomasia. Kila mtu amechukua njia yake katika namna ya kuweza baadaye hata mkija mkikutana muweze kusalimiana vizuri, muweze kupeana michongo, muweze kupeana madili. Lakini kimahusiano inaonyesha zaidi tendo tu la kupeana nafasi, basi nyinyi mmeweza kuachana. Kwa haya mahusiano hayana uhai tena. Mwanamke anaona dalili pale endapo mwanaume anakaribia kumwacha. Anaona vile viashiria, kwa sababu wanawake wamepewa jicho la ziada kuweza kuona hizo viashiria vya hizo dalili za kuweza kuona hapa mimi naachika, hapa mimi no, hichi kitu akiendi kuleta yale matunda ambayo mimi nayakusudia. Kama uliona ulichukua hatua gani? Mlizungumza na mwenzio? Kama mkuzungumza ulivyopuuzia, yale matokeo yake ndio haya ambayo sasa hivi pia mnayaona. Lakini kama mlikuwa unamwambia mpenzi wako, mchumba wako, lakini pia habadiliki, anakuahidi tu zile promise za kubadilika, wiki hii akiwa na mahitaji yake anabadilika, yakiisha anarudia katika tabia zake, basi ujue huyo sio mwanaume sahihi wa wewe kuweza kuishi naye. Na mkiingia naye kwenye ndoa, majuto yake yatakuwa makubwa zaidi ya mapito ambayo unapitia sasa hivi. Kwa mtazamaji ambaye unatusikiliza, cha kufanya kikubwa ni kuweza tu kuangalia kwamba je, kahaya miaka 5 ambayo mmefika, mwanaume hajajitambulisha kwenu, hajawasiliana kwenu, hajatoa barua, hajatoa mahali, hajakuvishia pete ya uchumba. Katika miaka 5 uliopoteza, ujue na miaka pia inaenda mbele. Kama ulikuwa na miaka 25, sasa hivi una miaka 30. Kama ulikuwa na miaka 20, sasa hivi una miaka 25. Kama ulikuwa na miaka 26, sasa hivi una miaka hiyo 31. Je, uko tayari kupoteza muda tena au uanzishe mahusiano mengine ambayo yatakuwa productive katika maisha yako mengine ya baadaye? Lakini kwa huyu ambaye mi umetumia sauti yake, sioni kama haya mahusiano yanaenda kufanya kazi. Endelea kuwasiliana na mimi DM au WhatsApp kwenye namba hiyo, kwa sababu pia kama kuna vingine ambavyo vya ziada vya kunieleza ambavyo hapa umeshindwa kuvisema kulingana labda na star ya kuweza kumstili mwenzio, basi niambie ili niweze kukuhudumia private nje ya kipindi cha Chachu. Lakini hapa watazamaji wetu duniani kote watakuwa wameweza kusikia yale maswaibu ambayo umeyapitia, na nilichokwambia ni kitu ambacho ukikifanyia kazi kitaweza kukusaidia wewe na kuweza kuanza maisha mengine mapya zaidi ya mahusiano na kuweza kumpata mtu mwingine mkafikia yale malengo mnayoweza kuyafikia. Na wewe mtazamaji wetu ambaye unatazama kipindi cha Chachu, una nafasi ya kuweza kuchangia kile kitu ambacho unakifikiria, kumshauri, kutoa maoni yako, lakini sio kumsimanga huyu mtazamaji wetu ambaye ametutumia sauti yake. Vile vile nisisitize tu kwamba tunasisitiza watu popote wanapotazama kipindi cha Dr. Chachu waendelee kutumia sauti zao, waendelee kutumia matatizo yao ili yawe msaada kwa watu wengine ambao yakisikika ndani ya kipindi, na wengine pia wanapata unafuu, wanajilinganisha kuona kwamba matatizo ambayo wanapitia kumbe kuna mamilioni ya watu pia duniani kwingine huko na wenyewe wanapitia. Mimi naitwa Dr. Chachu, ni mtaalamu bingwa kwenye masuala ya saikolojia, hususan kwenye masuala ya familia, malezi na mahusiano na ndoa. Asante kwa kunitazama mpaka wakati mwingine.